Tunafanya mawasiliano yanayotegemea sayansi na teknolojia ya nyakati hizi, tukitumia mitandao ya kidijitali, na wengi wenu mnayo mitandao hiyo. Mawasiliano hayo unayafanya kila uchao. Huenda hata hivi tunavyosema sasa, wengine wanaperuzi tu kuona ni kitu kilichojitokeza kwa wakati huu, ila kimaliza hapa aende kusimulia nini kinachojiri. Tunajua pia kuwa kuna sayari na nyota katika ulimwengu ulio nje ya ardhi yetu hii, dunia hii tunamokanyaga. Mwaka wa 1963, wakati nikiwa mwanafunzi na mimi mdogo mdogo tu, sio chuo kikuu wakati ule, karibu miaka 60 iliyopita, mwanaanga wa kwanza kabisa Yuri Gagarin alikwenda katika anga za juu. Alirusha chombo chake kaenda kwenye sayari za juu kabisa. Aliporudi, yeye alikuwa ni mtu kutoka Russia. Aliporudi, waandishi wa habari huwa na maswali ya uchokozi kidogo, wakamwambia, hivi huko umeona nini? Akawajibu asema, nimezunguka kote huko lakini sikumuona Mungu. Sisi tunaamini na tunajua kwamba mbingu na dunia ni Mwenyezi Mungu aliyeumba. Vile vitu vyote tunavyoviona na hata vile ambavyo bado havijagusa njozi zetu na macho yetu na akili zetu, vyote hivyo ni vya Mwenyezi Mungu. Na hata ile sayari ambako alikwenda huyo mwanasayansi Gagarin aligundua tu kile ambacho ni kazi ya Mwenyezi Mungu na sio akili yake ambayo ilituma hiyo sayari nyingine ziweze kuwepo. Lakini nyinyi ni wazoefu, mnajua katika kutumia mitandao yenu, natembelea cyber cafe, pale unaangalia mambo gani ambayo yako kule, yale ambayo unatamani kuyaona utaweza kuyaona, yale ambayo hayakuhusu utaweza kuyaacha. Lakini vile vile kama tulivyosema, kuna cyberspace kama hiyo, wanaanga wanaokwenda na kutaali katika sayari hizo na kutetea taarifa katika ulimwengu wetu huu, nini walichokiona. Na katika kutumia mitandao ingine mnaokota na madudu, madudu ambayo yanakupeleka mbali na lengo lako halisi unalokuwa nalo, yanakupeleka mbali hata na Mwenyezi Mungu, na unakuta umejitumbukiza katika mambo yenye kukupotezea muda na wakati. Sasa wakati wa kujifunza, maana umekuja hapa kwa lengo la kujifunza, pate elimu, elimu nzuri, elimu bora, na uitumie elimu hiyo Katika nafasi ya kwanza ni wazi kuongeza kipato katika maisha yako kwa kupata ajira, au itumie elimu hiyo kwa kuhakikisha kwamba unaweza kujitegemea wewe mwenyewe kwa kutumia ujuzi unaokuwa nao, lakini vile vile kuleta faraja kwa wale wote kama nilivyoanza kusema, ambao unawabeba, wazazi wako, walezi wako na jamaa wengine, marafiki, wadogo zako, wakubwa zako. Sasa amemaliza chuo, amepata kazi, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumetua mzigo, na yeye atakuwa msaada kwa wadogo zake. Hayo ndiyo matarajio ya familia, ndiyo matarajio ya jamii na wanajamii kwa ujumla. Alafu ni wazi huduma ile mtakayoitoa ni kwa faida ya wengi zaidi, wale ambao wako karibu na wewe, lakini hata walio mbali na wewe. Lakini usipotumia vizuri muda wako, matokeo yake ni hayo kwamba hutafanikiwa katika malengo ambayo ulikuwa umekusudia na kutarajia. Na hii inawezekana tu endapo utatumia majaliwa yako vizuri, utakuza vipawa vyako au utagundua vipawa vyako zaidi na zaidi, na karama ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani mwako utaweza kuidhihirisha, na katika kudhihirisha hayo basi utajiletea sifa yako mwenyewe na kuleta sifa kwa wale ambao unawabeba, lakini vile vile kwa kuleta sifa nzuri kwa chuo ambacho wewe umepata elimu hiyo, hususan hapa AMUCTA.